Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa AFCON ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutoka katika nchi ya Ivory Coast, basi ni mchezo wa kundi D ambapo mchezo huu umelikutanisha taifa la Algeria dhidi ya Burkina Faso na mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya magoli 2-2. Tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya Burkina Faso Stephane Aziz Ki aliweza kuwa sehemu ya mchezo huu ambao taifa lake Burkina Faso limeweza kutoa sare ya magoli 2-2 dhidi ya taifa la Algeria. Fahamu timu ya kwanza kupata bao ni timu ya taifa ya Burkina Faso, ambapo tunashuhudia kabla ya kwenda half time dakika ya 45 tunashuhudia timu ya taifa ya Burkina Faso iliweza kupata bao la kwanza kupitia kwa Mohamed Konate, lakini katika kipindi cha pili dakika 51 mchezaji Baghdad Boudjellal akaweza kuisawazishia timu ya taifa ya Algeria, lakini katika dakika ya 71 timu ya taifa ya Burkina Faso waliweza kupata penati mara baada ya Issa Kabore kuchezewa rafu ndani ya box, na penati ikapigwa na Bertrand Traore, mchezaji anayecheza Aston Villa, na kuweza kuiandikia timu ya taifa ya Burkina Faso bao la pili. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Baghdad Boudjellal akaweza kuisawazishia timu ya taifa ya Algeria katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 6. Basi katika ile dakika 5 zikiwa zimeongezwa dakika 6 akaweza kuisawazishia timu ya taifa ya Algeria, na tunashuhudia mpaka mpira unamalizika, basi timu ya Aziz Ki Burkina Faso imeweza kutoa sare dhidi ya taifa la Algeria. Nafahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, basi kwa upande mwingine Burkina Faso katika msimamo wa kundi D wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo miwili, wana alama zao 4 kwa sababu mechi yao ya kwanza dhidi ya Mauritania waliweza kushinda bao 1, lakini Algeria wako katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 2. Fahamu Stephane Aziz Ki na taifa lake la Burkina Faso kwa sasa wamebakiza mechi moja dhidi ya Angola, ambapo mchezo huu tunashuhudia utachezwa wiki ijayo, ambapo utachezwa mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Huyo ndio Stephane Aziz Ki akiwa na taifa lake la Burkina Faso wakiendelea kuipeperusha vyema bendera nchini kwao na bendera ya Yanga kunako michuano mikubwa hii ya AFCON. Lakini tunasema kwamba ni miongoni mwa michezo ambayo kwa upande mwingine inafanya poa sana. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa upande wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kule AFCON, wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania kuendelea kupata nafasi. Wewe kama Mtanzania, nini maoni yako? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.